Jinsi ya kuamsha jicho la tatu na njia za kawaida zaidi. Jicho la tatu lina nguvu kubwa na ya kipekee ambayo kwayo inaweza kuwa sehemu ya chakra saba zilizopo kwa mwanadamu kupitia hali ya kiroho. Ustadi wake mkubwa kwa watu huonyesha uwezo wa kuvutia ambao hutegemea vipengele vya kisaikolojia ili kuwa na uhusiano bora na usomaji wa nishati zilizopo duniani. Kwa hiyo kuna mbinu za kina zaidi za jinsi ya kufungua jicho la tatu kwa mtu binafsi ambao ni ya kuvutia na ngumu kwa mtazamo wa kipekee cha kiroho cha mwanadamu, akifunua maeneo zaidi ya nishati. Katika mpangilio huu wa maoni, unaweza kujifunza juu ya njia zingine mbili ambazo zimeweza kujiweka kama vyombo vya kutengeneza kiunga kinachohitajika kwa lengo la kuwa na nguvu kubwa na udhibiti wa chakra yako ya sita. Yoga na kutafakari itakuwa muhimu sana kwa wale ambao wanataka kufungua na kuweka jicho lao la tatu katika mpangilio bora wa kufanya kazi. Kwa hivyo, hii ndiyo miongozo na faida kuu kuelekea chakra yako ya sita inapaswa kujulikana. Yoga. Yoga ni njia ambayo imekuwa ikitumiwa toka zamani, ambayo imefanikiwa katika kuhakiki uwepo na uwezekano wa uhusiano kati ya akili kwa ujumla na mwanadamu, kutoa matokeo ya mafanikio ya wazi na kamili ya usawa mkubwa kama vile amani ya ndani na nje. Yoga inasaidia kuanisha na kutoshea kila chakra ya mwili na kujiweka katika sehemu inayolingana. Pia inaruhusu kuanzisha nguvu isiyo na kifani ya nishati ambayo itatoa faida kubwa kwa mtu anayeifanya na hata zaidi kuwa na uwezo wa kufungua jicho la tatu. Kwa sababu hii, yoga imekuwa ya msingi kama mwanzo wa ulimwengu wa kiroho na njia ya mwanadamu kuelekea nguvu kuu iliyojaa nguvu chanya ambayo husaidia maendeleo na ukuaji mzuri wa mtu. Kutafakari ni njia rahisi sana ya macho ambayo tayari imefanya mazoezi. Hata hivyo, ni zoezi ambalo linahitaji umakini mkubwa ili kufikia hali ya utulivu na usafi ambayo hutoka kwa hisia zako hadi kwenye mawazo yako. Kwa sababu hii, kutafakari kumewekwa kama sababu kuu ya kuanza kuelewa mchakato wa kufungua jicho la tatu kwa mwanadamu koje. Vile vile hutoa mazoezi muhimu ili kuweza kutekeleza mbinu za ndani kabisa zinazosaidia kufanya kazi kwa chakra sita kwa njia bora. Kwa hivyo ni vyema kwa kila mtu kufanya mazoezi ya kutafakari kila siku, kwa kuwa na furaha kubwa, usawa na utulivu utapatikana katika kila kipengele cha nafsi yake. Kwa kufanya mazoezi ya kutafakari na yoga, unaweza kufungua jicho la tatu.